Hello.
Yes.
Yeah, habari ya asubuhi.
Salama salama, si mimi.
No, unaongea na Joyce Kiria hapa.
Hi, how are you?
Fine, unaendeleaje?
Naendelea vizuri sana.
Pole kwa changamoto.
Poleni na changamoto.
Nyie ndio niwape pole jamani.
Ah, hamna, mambo ya kawaida.
Mambo ya kawaida eh. Wewe sema mambo ya kawaida eh?
Changamoto ni za binadamu. Changamoto ni za binadamu.
Kwa kweli changamoto tumeumbiwa binadamu.
Yeah. So, nilikuwa yani unfortunately jana mtoto alikuwa anaumwa nikashindwa kuja, niko hospitali the whole day. Na baba ikabidi ashughulikie jioni. Na leo tena hapa sasa hivi inabidi nirudi tena hospitali. Nilitaka nije asubuhi lakini naona kidogo napata changamoto. But two things ningependa niombe. Moja kabisa, the first thing, Aaron aliniambia naweza nikapata replacement kwa ajili ya huu muda ambao ulikuwa umebakia kwenye mkataba wa huyo binti. So hakuniambia how long hiyo inaweza ikachukua, kwa sababu tayari nilikuwa nimeshawapigia nikawapa taarifa kwamba anaondoka mwezi wa 10 tarehe 6, nilikuwa nataka kufanya booking mpya. So aliniambia anaweza akanipa replacement until hiyo Oktoba nitakapofanya booking mpya, which for me works. Sasa sijajua pia itachukua siku ngapi kufanya huo utaratibu. And then the second part ni kuhusiana na huyo binti. In all honesty, nitakuwa mkweli sana. Kweli mimi sijawahi kupata naye shida na I don't know, binadamu, sijui ni kitu gani, but sidhani kama ninataka kumpunish zaidi ya hapo. Ninahisi kumtoa tu hapa na the fact kwamba relationship yetu imeharibika, na mimi kwa kweli nimeishi naye vizuri sana. Nadhani ni punishment ya kutosha. Sidhani kama ninataka niendeleze sijui mashtaka na nini, hapana. Na kama kweli ni somo ambalo hajajifunza mpaka sasa hivi, basi atakutana na somo jingine kubwa zaidi mbeleni. Ila mimi personally nisingependa kuchukua hatua zozote nyingine za kisheria. Yeah. Na pia nilimuomba Aaron nikasema okay, naelewa kwamba ningependa publicize na yani mtumie kama mfano, but me personally ningependa hiki kitu kisiwe public. Hiki kitu ningependa tukimalize in house. Sidhani kama kuna necessity yoyote ya kuanza kumpublicize na kumblock. Ni mtoto mdogo sana Joyce, I'm pretty sure umemuona. Ni mtoto mdogo sana.
Yeah, sasa ni mtoto mdogo my dear.
Sidhani kama
Mi ananiharibia reputation ya taasisi yangu.
I completely understand. Mimi ninakuelewa.
Yeah, ananiharibia reputation yangu. Mimi ninajitahidi sana kujenga brandi, na ili uweze kujenga trust za au nyie wateja lazima mi nionyeshe msimamo wangu. Sasa kama nitakuwa tu na tolerate wizi, nikasema tu ni mtoto mdogo nimuhurumie, then mimi si ndio nakuwa na mimi ajenda yangu ni hiyo hiyo.
I understand. Okay, mimi nakuelewa. Yaani mimi pia ni mfanyabiashara na nisingependa mtu yoyote acheze na brand yangu ambayo nimeiwekea jasho, nimeikolea.
Yeah. Yeah, mimi siwezi yani. Yani kwa mimi labda tu madam nikwambie wewe kwa sababu hii dada ameiba na huu wizi wake alioiba kwa experience tulionayo, yani ili ilikuwa ni swala la kwenda siku moja tu alikuwa anapata kifungo chake, adhabu yake anayostahili siku moja tu, kwa sababu nina experience. Kuna mteja mwingine aliibiwa hivyo hivyo, tuliongea na mume wako hapa tukamwambia, tulienda mahakamani, siku moja tu akapata adhabu yake.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nikasema labda kama mnahofia ile kwamba nenda rudi nenda rudi za mahakamani na wapi.
No, it's not even about nenda rudi, nenda rudi.
Okay, sawa. Lakini kwa upande wangu mimi nina build my brand, na katika kujenga brand lazima nionyeshe ushahidi kwa wateja wangu kwamba mimi si tolerate mambo ya wizi, mambo ya nini.
Yeah. Yeah.
Kumposti huyu nitamweka hadharani kwa sababu alikuja kwenye taasisi yetu. Yaani hakuna kitu kama kuishia sijui kumalizia indoor. Hakuna kama kitu kama indoor. Kwa sababu nisichokitaka nachojaribu kufanya ni kuwaonyesha hawa wasichana wanaokuja hapa kwamba Joyce Kiria ni nani. Watu huko wanaweza wakaniita majina yao yote wanayoita, lakini mimi nitaonyesha ushahidi kwa matendo na yani ile kitu kikitokea mimi nina react vipi, hiyo ndio itakuonyesha kwamba mimi ni nani.
Yeah.
Na hata wewe mwenyewe labda usingetegemea mimi ndio navalia front.
Yes,
Mimi sijaibiwa, wewe ndio umeibiwa. Umeelewa?
yeah.
Lakini mimi ndio nina uchungu sana kama vile hiyo ni hela yangu iliyoibiwa. Why? Kwa sababu mimi ninavyozungumza hapa maneno, naongeaga maneno mengi, na koti Biblia, nawaambia waende wakawe na maadili mazuri. So lazima nionyeshe action pale ambapo wanakosea, wanapofanya kinyume.
Mtu ambaye hajalelewa vizuri na wazazi wake, my friend, usipolea watoto wako vizuri wakajua maadili chanya ya uaminifu, uadilifu, kuto kuiba vitu vya watu, nakwambia siku atachomwa tairi hapo barabarani kwa sababu ya kutolerate.
Sawa.
Sasa hii mimi nilikuwa nataka iwe mfano kwake. Kiukweli kabisa, yani nimekuwa very disappointed nyie kusema kwamba hamko tayari kuendelea sio kumfungulia, kumchukulia hatua za kisheria.
Yeah. Oh, okay.
Mimi nimekuwa very disappointed kwa sababu mimi sina nguvu ya kwenda kumfungulia kesi. Kesi anafungua yule aliyoibiwa, then sisi tunakuwa mashahidi, tunakuja pale kusapoti kwamba kweli huyu mtu ameiba na anatakiwa achukuliwe hatua. Lakini kama nyinyi hamtaki, hatuwezi kuwalazimisha. Lakini mimi niache nifanye kazi yangu kwamba kuna wateja wengine wataibiwa, hawataamua kuchukua hawatachukua hatua, which is okay, me I'm not judging you. Lakini mimi kwa upande wetu sisi kama Wadada Center, anapokuja dada yoyote mwizi, jambazi, kibaka, yani ana tabia za ajabu, lazima tutamuexpose. Ili nini? Wajue kabisa Wadada Center sio sehemu ya mchezo. Mi brand yangu nimeijenga kwa shida dada.
Yeah.
Mimi nilikuwa house girl dada, nilikuwa dada wa kazi za ndani. Nimefika hapa na Mungu ameniinua sasa hivi nipo kwenye level ya management ya kuwa manage wao, kuwaelekeza wao namna ambavyo wanatakiwa waende wakafanye kazi. Wasiniharibie mi brand yangu. Wasiniharibie, na mimi sitakubali kuharibiwa. Kwa hiyo mimi hii kitu nitaiposti. Jana hapa nilimrekodi na mume wako alikuwepo. Nilimrekodi vizuri tu kumuuliza maswali, kwa nini umeiba, najibu tu kawaida. Yani anaona kama vile alichofanya ni kawaida. Sasa kama kwa umri huo mpaka na wazazi wake kawaacha huko Morogoro, kama hawakumlelea vizuri kuogopa vitu vya watu, wacha dunia imfundishe. Mimi nitamweka, yani angalau hata kumexpose tu mtu akimuona aseme huyu ndio mtoto aliyeiba. Mimi hiyo sina msalie mtume. Na watoto wangu nawaambia, mtakapoenda kuiba, yani mkifanya vitu ambavyo mimi mama yenu sijawafundisha, wazazi wenu hawajawafundisha, mjue dunia itawafundisha. Kwa hiyo mimi moja ya kazi yangu my dear ni kufundisha maadili chanya wa jamii yetu.
Okay.
Yes.
Nakuelewa, yani Joyce, mimi nakuelewa sana. Yani nakuelewa sana, like I told you, na mimi pia nina brand, naelewa what you're fighting for. Ila ninakuomba. Mimi ni Mkristo. Mimi ni Mkristo, ninakuomba kama mzazi. Mimi ni Mkristo na huyo mtoto mimi nimeishi naye kama mzazi. Na naweza nikakuhakikishia, ukiachana na hii incident iliyotokea, hakuna msichana ambaye umewahi kunipa mimi ambaye nimewahi kuishi naye vizuri kama huyu. Najua utoto ni mwingi, najua sijui amepitia nini, sijui nini kimemkuta. Na Joyce, I don't know, mimi sijawahi kuiba maishani mwangu, lakini na mimi pia nilikuwa mdogo, nimewahi kufanya makosa, nimewahi kukosea. Huyu mtoto ni mdogo sana. Mimi najua ameniambia ana miaka 19 mtoto, lakini mimi I doubt mtoto ana miaka 10. Sijawahi kutaka kuchunguza sana. Ila huyu mtoto ni mdogo sana. Consequences kwenye maisha zipo. Na najua kuna siku labda.
Ndio hizo lazima tuzikubali madam.
Yeah, I understand zipo.
Hizo consequences hatuwezi kuzikwepa.
Yeah, I know, yani
Umeelewa? Huwezi kwenda kulala, we ni mtoto wa kike. Unapoenda kulala ovyo na wavulana, mimba itaacha kuingia, useme tu. Kwa hiyo utafanyaje? Mimba itaingia.
I completely understand.
Ndio maana tuna watoto wadogo, yani consequences lazima. Huyu lazima consequences azipate kutokana na matendo yake.
Yeah, yeah. Na consequences ya amekosa kazi, tayari amekosa.
Kukosa kazi peke yake sio. Kwa upande wetu sisi kukosa kazi peke yake hapana.
Yeah.
Alitakiwa pia aende na mwenzake kama ambaye yuko pale Segerea miezi 6, akae pale ili akili mwingie kwamba kwa nini nimefika hapa. Akae kwa muda ambao atatafakari, akirudi mtaani ndio arudi sasa kwa heshima na adabu, aweze kuheshimu vitu vya watu.
Yeah, nakuelewa, nakuelewa, nakuelewa.
Hatuwezi kufundisha watu kwa no, yeah, mimi kwa upande wangu mimi nakwambia huo ndio msimamo wangu. Kwamba yani lazima wewe umeshamsamehe kikubwa sana, kwa sababu kama nyinyi hamko tayari kwenda polisi kwa ajili ya hiyo kesi ya wizi, mmeshampa msamaha mkubwa sana. Lakini sisi kwenye upande wa kituo cha Wadada Center, no, we have to make statement. Statement zetu ni pamoja na hizi content zetu ambazo tutazishare, kwa sababu wanavyokuja hapa pia tumewaambia, na wewe una mkataba wetu. Moja kati ya sheria yetu ni lazima afanye content, lazima arekodiwe ili nini, akija kusababisha wizi au kitu chochote ambacho ni kinyume na sheria aweze kukamatwa, achukuliwe hatua za kisheria. Kwa sababu mimi hawa watu mwisho wa siku wamezaliwa huko kwenye familia zao na jamii zao, wamelelewa maadili yao huko yaliyopinda pinda, ndio maana wanakuja huko wanafanya vitu kama hivyo vya wizi. Sasa mimi siwezi kuendelea kutolerate kwa sababu nitakavyo tolerate mamangu, nafuga majambazi. Mimi sitaki kufuga majambazi kwenye kituo changu kabisa.
I mean, mi naelewa what you're saying, lakini unajua kumweka huyu mtoto kwenye mtandao,
Nitamweka vizuri sana dadangu, nitamweka vizuri sana kwa sababu hiyo iko kwenye mkataba wetu kwamba dada, tunakurekodi sasa hivi, unaongea maono yako, malengo yako, lakini siku ukiiba hizi video ndizo hizi ndio zitatumika.
this thing, yani,
Kwa hiyo mimi lazima nimuexpose hapo kwamba huo ni amefanya wizi. Kakuibia hajakuibia, kwa sababu kama mlikuwa mnataka mngemwacha huko. Kwa nini mmekuja kutushtakia dada kawaibia? Kama nyinyi mlikuwa mnaamua kwamba mnamsamehe, amewafanyia wizi, mngemsamehe, msingetuambia kwamba kaiba. Na kaja mmemleta hapa kaiba na kweli kakiri kaiba. Sasa sisi tuachieni upande wetu, tujue jinsi ambavyo tunakemea matukio ya wizi. Lazima tukemee. Yaani lazima tukemee. Tukemee kupitia platform zetu kama ambavyo tunafanya uhamasishaji. Nyinyi wenyewe mpaka mnatutafuta, si kwa sababu mmetusikia tunaongelea habari ya wadada mamangu. Sasa hayo mimi hao watoto sina kiwanda cha kuwatengeneza. Useme kwamba nina wadada ambao nawatoa mbinguni au nawatoa wapi. Wanatoka kwenye jamii zao, lazima wanapokuja hapa waangalie matendo yao wanayoenda kuyafanya kwenye nyumba zenu. Wakifanya matendo ya ajabu, mimi sina msalie mtume hata kidogo. Siwezi kuharibu brandi yangu kwa ujinga ujinga. Yaani mtu ambaye amelelewa vibaya vibaya huko aje aniharibie brandi, hapana. Brandi yangu nailinda, naichunga kama, yani naichunga kama mboni ya jicho langu dada yangu. Na mimi ni Mkristo mzuri sana ambaye actually ninachowafundisha ni kwamba waende wakaishi kwa matendo, sio maneno. Sio maneno. Huyu dada atakuwa na yeye ana imani yake sio ya dini gani, lakini matendo yake yamekuwa opposite. Hakuna dini inayoruhusu wizi. Haipo. Kwa hiyo dada yangu, yani hivyo tu, mimi nimesikitika kwamba nyinyi mmeamua kuliachilia, mmemsamehe, lakini najua hapo anaweza kuja kupata tatizo kubwa zaidi kwa sababu ataona ameiba na hajafanywa chochote. Hii adhabu sisi tunayompa hapa ya kumexpose ni ndogo sana, ni ndogo sana, lakini itazuia wadada wenye mikono, wenye walioko makazini wanajua kabisa tukifanya wizi, yani pale Wadada Center hatutoboi. Wanajua
Okay, labda pia ningependa kujua, so content ambazo mna share online zina include nini na nini, kwa sababu pia mimi nisingependa my personal things vitoke nje, wala mwenzangu yeye asingependa yani kutumika kwenye hiyo content.
kutumikaje. Yeye hakurekodiwa alivyokuwa hapa jana, aliyerekodiwa ni dada tu.
Kwa hiyo yani hamna any part ya yeye wala details za kwetu ambazo zitatumika.
Hakuna details, hakuna mtu yeyote atakayejua huyu dada alimeiba kwa nani, hakuna.
Samahani, yani niko yani naomba nikupigie dakika chache, niko barabarani, nimeingia kwenye usafiri.
Haya, sawa.